Kwa mfano, naomba niseme katika sekta ya uzalishaji na usindikaji, manufacturing and processing, changamoto kubwa ambazo zinajitokeza kwa wafanyakazi ama wimbi kubwa la Watanzania linalofanya kwenye sekta hiyo ni masuala yanayohusiana na haki za ajira, mikataba ya kazi, ujira, masaa ya kufanya kazi, masaa ya kupumzisha wamama wajawazito na kadhalika. Lakini kuna sekta nyingine ambayo kwa mfano sekta ya uziduaji na nishati, bado kuna migogoro nyingi ambayo inahusiana na masuala ya ardhi, utoaji wa ardhi, uwekezaji katika maeneo ya wananchi, wananchi kutokuwa na taarifa za kutosha. Hivyo vyote tuvimebainisha, lakini tunaenda na msingi mmoja mkubwa kwamba lazima kuwepo na miongozo ambayo inatolewa kabla ya shughuli yoyote kuanzishwa ya kibiashara ama ya uwekezaji ili kuondosha hilo migogoro, kwani lengo hasa la taifa ni kuongeza uchumi wa nchi na kutoa ajira kwa wananchi. Sasa zoezi la kukusanya maoni limekamilika. Zoezi la kupitia machapisho na nyaraka mbalimbali limekamilika. Timu ya wataalamu imeandaa taarifa ambayo inabainisha bayana maeneo ya vipaumbele vya mipango, changamoto zilizoko na mapendekezo ya kutatua vile vipaumbele vya mpango. Leo tunawasilisha mbele ya kamati ya taifa. Tunawasilisha mbele ya kamati ya taifa, moja, kutoa taarifa kwa kutokana na maelekezo yao walioyatoa. Namba mbili, kuipa nafasi kamati ya kitaifa kuthibitisha ama kupitisha vile vipaumbele ambavyo vinapitishwa na timu ya wataalamu. Kwa mfano, nitoe labda kidogo vipaumbele ambavyo tumevibainisha. Kuna masuala ambayo yanahusiana na kazi na ajira, maeneo ya kazi, hasa katika sekta binafsi, ambayo yana changamoto mbalimbali kwenye masuala ya haki za binadamu. Masuala yanayohusiana na mazingira, masuala yanayohusiana na haki ya ardhi, masuala yanayohusiana na masuala ya kodi. Naomba kutaja hayo machache, lakini pia kwa ukubwa kabisa masuala yanayohusu makundi maalum, wanawake, watoto, changamoto ambazo wanazokumbana nazo katika sekta ya biashara na uwekezaji. Hivyo vyote tunaviwakilisha leo, na kwa mapenzi yao wataona ni vipi kwa awamu ya kwanza mpango huu uweze kuvichukua, na ndio maana tuko hapa leo.
Dhamira ni kuhakikisha kwamba tume hii inatekeleza majukumu yake ipasavyo. Katika kutekeleza majukumu yake lazima kuwe kuna roadmap, kwa maana lazima muandae mkakati ambao mtakwenda kuutekeleza. Wananchi watarajie kwamba kukua kwa uchumi kunakwenda sambamba na usimamizi wa haki za binadamu na utawala bora. Uvunjifu wa haki za binadamu tuhakikishe kwamba unaondoka kabisa. Tuhakikishe kwamba uchumi unakuwa, lakini misingi ya haki za binadamu inazingatiwa.